Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Mobeto, anamzungumzia mamake na Hamisa Mobeto. Siku ya juzi Mama Mobeto aliweza kushambuliwa na watu baada ya kuandika My Son, baada ya kumuita my daughter Hamisa Mobeto, baada ya alimposti Hamisa Mobeto na akaandika kwamba "My son, I see your blessed hand." Kwa manake watu wakaanza kusema kwamba mama bana Kiingereza hajui, kwa nini mjilazimisha kuandika Kiingereza, kwa nini msiandike tu Kiswahili kwamba mwanangu au binti yangu kwa hivi na hivi umebariki, naona mikono yako iliyobarikiwa, vitu kama hivyo. Kwa nini mnaandika vizungu vizungu vingi alafu mnakuwa mnakosea? Issue kama zile ambazo wanamwambiaga Harmonize kwamba anapenda sana kuandika Kiingereza lakini anakosea sana. Kwa nini msiandike tu Kiswahili ikaeleweka kama nyinyi wa Tanzania mnaandika Kiswahili, vitu kama hivyo. Lakini mnajilazimisha kuandika maneno ya Kiingereza, mwisho wa siku mnakosea. Sasa mama kwa watu akamshambulia maskini wa Mungu, vitu kama hivyo, kwa kuandika my son, watu wakajua alikuwa anamaanisha Hamisa Mobeto. Sasa mama amekuja kuelezea hapa kiunaga ubaga kwamba jamani, yeye aliyemuita my son sio Hamisa, na anajua yeye alikuwa alimuita my son alikuwa ni mpiga picha. Ndio akasema kwamba ninaona mikono iliyobarikiwa, ninaona mkono uliobarikiwa, yani mpiga picha ametoa picha ambayo ni nzuri. Kwa hiyo anaona, kwa sababu kamera si inashika mikono, si inashikwa, mikono inashika kamera, kwa hiyo inapiga picha, ndio mikono ambayo ifanyeje, imebarikiwa, na sio kama ni Hamisa Mobeto. Kwa Mama Mobeto amejaribu kuelezea hapa, lakini bado watu wameendelea kumshambulia vile vile, wameendelea kumshambulia vile vile. Kwa sababu gani? Ameandika block badala ya kublock, kwamba ukileta shobo kwenye Instagram yake anakublock. Kwa hiyo ameweka badala ya kuweka L akaweka R. Kwa hiyo tena wameendelea kumkosoa vile vile mama wa watu. Umri umeenda lakini bado anashambuliwa na vijana ambao wana miaka au mwaka 2000 wanamshambulia kweli kweli. Mambo sio poa kwa upande wake. Naona wamemwandama kweli kweli. Mama Mobeto yeye amepost kwenye page yake ya Instagram kusema kwamba mijitu mingi haina akili, shubamiti. Mijitu mingi haina akili, shubamiti. Sasa mimi namsifia mpiga picha, mna comment upuzi. Ukija kwa akaunti yangu ukicomment upuzi ninakublock. Angalizo, msije baadaye, oh mama nifungulie shubamiti. Yaani kwa sasa hivi ukienda kwenye page yake ya Instagram, mama yetu, ukiandika ujinga ujinga anakublock. Badala ya kublock anakublock. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni moto, bado wameendelea kumkosoa. Akasema kwamba mama kateleza tena, mwambieni sio block, ni block. Nombeni mueleweshe mama yetu kateleza tena. Wasema kwamba mama hataki uzee kwa kweli, anataka ng'ang'ane na vijana wa mjini, anapambana na kina Gigy Money. Wasema kwamba mama sio block, ni block. Wasema ila wanakela kweli, mbona caption ilikuwa inaeleweka kabisa, wabongo ni vilaza sana. Yeye aliyemwandikia mtu mwingine na afu na nyie mkaanza kuhisi ni ameandikiwa mwanadada Hamisa Mobeto. Wasema jamani, kwani akiandika kwa Kiswahili hamtaelewa? Mbona wanakuwa na ving'ang'anizi hawa Tanzania wenzetu? Kiingereza, Kiingereza, kwani ndio fashion jamani kuongea Kiingereza? Mbona watu tunaongea paka na Kijerumani, tunaongea Kifaransa, lakini bado hatutaki kuonyesha kwamba sisi tunajua hivyo vitu. Kwani usiende tu Kiswahili ambacho ni popular kwa kila mtu? Nasema najisikia vibaya mnavyomsema, na imagine ndo angekuwa mamangu. Jamani, kikweli najisikia vibaya yani sana. Huyu ni mtu mzima jamani, tumwacheni. Kukosea kupo tu. Huyu angekuwa ni mamangu mimi kwa kwetu tungemalizana na nyie watu wa Instagram. Wasema mama sio konti, ni account. Watu wamemwandama kweli kweli. Mbona ameandika account tu jamani kama kawaida, alafu jamaa anakuambia ameandika konti. Wanasema kwamba mbona account sasa jamani, account badala ya account. Okay, amesema kuweka C moja, ameweka C moja. Maanake zinatakiwa ziwe C mbili kwenye account, yeye ameweka account ya C moja. Anasema huyu naye anazidi kutuchanganya. Ni makosa juu ya makosa, comment na comment, block na block. Kwa kweli mama ni changamoto. Wasema wapi, akubali tu kwamba alitoa boko. Huyo akaandika My Son akimaanisha ni Hamisa Mobeto, na wala sijitetee kwa kuandika tena uongo mwingine. Wasema hakuna mkamilifu, kikubwa ukielewa akamaanisha nini inatosha, ni bora kamute. Kumbukeni huyu ni mama mtu mzima, msimkosoe.
Angekuwa ni mzazi wako ungekuwa unajisikiaje? Wasema mama kweli haelewi. Brock basi waongeze na tofali maana tuko pamoja mama yetu. Ila wabongo bora mama ungenyamanza. Watizi sio watu wazuri, wanajua sana kubishana, halafu wanapenda kubishana mno. Kwa mama utajaibisha bure, ni bora ungetulia tu ukawacha wakisema ya kwao na vita mambo mengine yakaendelea kama kawaida. Asema aisee, nyie watu mnatia hasira, mwacheni mama watu. Wasema mnamvuruga tena jamani. Sasa hata broko wangapi yani wazee wengine bana, sijui huwa wanawazaga nini. Huyu ni bibi, angekaa akaachana mambo ya mitandao. Yani sio vizuri kukaa kwenye mitandao ya kijamii, umri umekwenda, umri kama huo. Asema amposti Misa amsifie mpiga picha, Misa ampeleke mama akajifunze Kiingereza bana, anatia aibu huku. Je, mzazi mbona wazazi wetu hawajui Kiingereza na wanaishi fresh tu jamani. Wasema akachanganyikiwa sababu ya DNA ya mjukuu jamani, mwacheni. Mimi nazurulia hapo kwenye akaunti, mwambie kuna double C badala ya kuandika hiyo akaunti aliandika yeye. Wasema sema mama atakuwa anaishi sehemu yenye matope sana, manake kuteleza hakuishi kwa kweli. Mama wa mchongo, mwenye mtoto wa mchongo alijidai kazaa na star, kumbe ulikuwa ni mchongo. Mama akosei jamani, mwacheni mama watu. Kiingereza kimeandikwa Kihaya eti broke. Wasema kwamba hapana, kwa kweli the way alivyoandika hakumaanisha hivyo kabisa. Ile sani sio ya mpiga picha, aende huko, tufanye sisi ni wajinga. Sisi tunajua alikuwa anamwandikia Hamisa Mobetto akimuita My Son. Wasema hebu tupumzishe kwanza, hata kuingia kwenye peji yake ni huruma tu. Kasijione ni kanyonge, ila hakana kitu special cha kutufanya sisi tuingie kwenye peji yake ya Instagram. Wanasema kwamba hiyo mimama haina adabu, unashindana na watoto wadogo halafu sio block au ulimaanisha vingine. Jamani wewe mama kaa kwa kutulia, hizi mambo ni za watoto wadogo, achana nazo kabisa. Wewe si wa kufanya vitu kama hivyo jamani, wewe si wa kufanya mambo kama hayo, ukae na utulie kabisa. Wewe kama mimi nakupenda sana hivyo hivyo, nakupenda no matter what, nakupenda sana sana sana. Wanasema lakini haya maisha haya ya kwanza kutukana mpaka watu wazima, mnatafuta rana za bure, mnatafuta rana za bure kabisa. Tumwache mama watu jamani, Mama Mobetto tumwache kama alivyo. Tusije tukajipatia rana za bure kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kuu ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Ciao, see you.